Kampuni ya Philips ikishirikiana na shirikisho la kandanda nchini Uholanzi wamezindua mradi wa kuboresha vipaji vichanga vya soka humu nchini kwa kuzindua mataa ambayo yatatumia nguvu za nishani ya jua katika mikakati ya kuhakikisha kwamba maeneo ya mtaa wa mabanda ya Mathare yamekuwa mwenyeji wa michuano ya soka ya usiku.
Huku teknolojia ikizidi kubisha hodi nchini, kampuni ya Philips wakishirikiana na shirikisho la kandanda la Uholanzi wamezindua mradi wa kuboresha viwango vya soka nchini, hasa maeneo ya mabanda kupitia kwa mradi wa umeme unaotumia miale ya jua.
It's a combination of new LED lighting from Philips with solar technology, and we can now do remarkable things.
Hii ni njia moja muhimu inaonyesha namna teknolojia ya bei nafuu kwa wakaaji wa mtaa Mathare unaweza kutumika na kuwapa fursa wasio na wasaa kujiburudisha na kandanda masaa ya mchana kufanya hivyo jua linapotua. Kati ya maeneo 100 yatakayowekwa barani Afrika na Marekani Kusini, Kenya itanufaika na 20, hii ikiashiria nafasi nzuri itakayowezesha wapenzi wa soka kukuza talanta zao.
Kids always play daytime and they don't have time to play daytime sometimes because they are going to school. So bringing these solar lights, so it's going to be something of useful even into the community.
Changamoto sasa ni kuhakikisha kwamba mradi huu unatunzwa, kwani maeneo ya mabanda hayana usalama wa kutosha na baadhi ya vifaa hivi hubomolewa na kupigwa mnada na wahalifu nyakati zingine. Wahisi Moses, KTN Michezo.